Well, it's almost like 40 days, siku 40 zimepita tangu kuzikwa kwa Captain G Habash, of course, moja kati ya mtangazaji bora kabisa kwenye tasnia ya utangazaji, of course, ambaye alikuwa akifanya kazi pale Clouds, ambaye tunafahamu alipata kupumzishwa mwezi ulioisha, sijui unanielewa. So leo kupitia katika akaunti ya mtoto wake Malkia Karen ameposti video hii na hiyo picha akiwa amekumbuka siku ya babake aliyofariki, yani it's almost kama siku 40 zimepita sasa tangu kufariki na kuzikwa kwake, ambapo Malkia Karen ameandika hivi: huu wimbo nilizoea kuona kwenye clips za watu wengine, bado siamini kama na mimi leo nautumia. We celebrate your life babangu kipenzi, endelea kupumzika kwa amani. Hashtag Captain G Habash. Thanks to, akawa amemtagi Rais Samia, Clouds, CRDB Bank, RG Brothers na ndugu zangu wengine wote, sijui unanielewa. Yani akiwa anawashukuru watu ambao walijitokeza kwa hali na mali kushirikiana naye. Lakini pia kitu kikubwa ambacho alichokizungumza hapa ni kuhusiana na huu wimbo. Tushazoea ngoma ya See You Again, tunasikia kwenye misiba mtu akipostiwa, lakini inapokuwa msiba umekukuta wewe au wewe ndo unauposti ule wimbo kwa kumpoteza mtu wako wa karibu, huwa it sounds very very different, yeah? Wanasema sasa kama vile na kichaa asitokee nyumbani kwenu, au ametokea tu huko kwa majirani unamuona, lakini asiwe ametokea nyumbani kwenu. So baada ya kuposti hiyo picha, Malkia Karen pia kwenye picha ile aliandika, ningependa kuwashukuru wote mliotumia salamu za pole, niwashukuru sana ndugu jamaa na marafiki, Mungu awabariki. Leo baba yangu anatimiza siku 40 tangu kupumzika kwake katika makazi ya milele. Ningependa tuendelee kumwombea zaidi na kumbukumbu yake kwetu. Asanteni sana kwa kunipa salamu za pole na kunifariji, na wapenda sana. Sio, unanielewa. So huo ulikuwa ni ujumbe wa Malkia Karen. Of course ni moja kati ya posti ambayo imepata comments nyingi sana pamoja pia na likes nyingi sana. Mastaa mbalimbali wamekuwa wakimiminika hapa sehemu ya comment, akiwepo mtu mzima Dida Shahib ambaye anasema kifo hakizoeleki mpenzi, Mungu akupe subra kwenye kipindi hiki kigumu, usiache kumuombea, hicho ndo kikubwa. Wema Sepetu aka Tanzanian Sweetheart pia kwa upande wake alisema haizoeleki kabisa hii hali, I feel you my baby until we meet again, kameandika RP. Lulu Diva pia anasema rest in peace daddy, pole Karen. Frida Amani, Faiza Ali, MC Gary B. So mastaa wengi kweli kweli wamemilika sehemu ya comments katika kumfariji Malkia Karen, sio unanielewa. So una chochote cha kumwambia Malkia Karen? Tuambie hapo sehemu ya comment. Mimi naitwa Zakwisha De La Cruz na hii ni B Plus Trending.